Siri ya mafanikio ya wewe kujilinda mpaka kuwa na matokeo mazuri kiasi hichi?
Si nadhani ni swala ambalo ninarudia, niseme kwamba ni kutuliza akili, kujiandaa kimazoezi, kusubiria muda unapofika unaonyesha kile ambacho ulichokuwa nacho.
Malengo makubwa msimu huu kwa Abu Mshery ni yapi kwa watu, kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakuangalia hivi sasa?
Malengo yangu makubwa kuweza kupata nafasi zaidi, kucheza, kuipambania timu nikiwa kama goalkeeper ambaye naanza. Hiyo ni sehemu ambayo naifikiria na inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia uzima tutafikia hilo.
Watoto Morogoro wanasemaga kwamba mna umoja sana, pengine Kibwana akianza, Job akianza, Kibwana pia Kibabage akianza, pengine pia inakuwa morali kufanya vizuri.
Yeah, sahihi. Sahihi kwa sababu nafurahishwa na kitu ambacho nakifanya. Letu ni moja, kila mtu anahitaji kufanikiwa, kila mtu anahitaji kumuona mwenzake anafikia sehemu nzuri.
Yes, mara mwisho tumeona kipa mwenzako ambaye ni Komen alikuwa ameruhusu zaidi ya goli 2 katika uwanja huu wa KMC. Mwisho wa siku tukaona wewe umeanza, pengine labda hiyo ndio sababu kubwa ambayo ikamfanya aweze kuanzishwa benchi, na baada ya mechi hiyo wewe ilikufunza zaidi ya hapo
Sitaki kuamini hilo, na kuna goalkeeper ambaye afungwa. Hata huko Ulaya kuna makipa wanafungwa katika mechi goli 5, 6, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba baada ya kufanya vino mimi nipate nafasi, hapana. Ni mwalimu ameweza kumpa nafasi yeye na mimi akaja muda huu kanipa nafasi. Na mimi katika hilo.
yale magoli mawili ambayo alifungwa kipa mwenzako Komen, pengine wewe ingekuwa wewe ungefungwa.
Ningefungwa pia. Kwa nini nisifungwe katika kuna kipa ambaye afungwi jamani?
Wapo ambao
Nani? Tanzania duniani nani ambaye hajafungwa?
wapo na clean sheet 10, mfano wewe una clean sheet mbili.
Kuwa na unaweza kuklishi tu 10 afu ukafungwa magoli ya tobo 3 huko. Au sivyo? Yeah, ipo hivyo, hakuna kipa ambaye afungwi bwana. Yaani hakuna, ipo hivyo. Yaani ipo hivyo duniani.
Kwa hiyo tutaraji kwamba Diarra akirudi golini au akirudi kwenye majeraha yake tukuone kuendelea kucheza.
Nikipata nafasi nacheza. Kutokana na mwalimu atakavyozidi kuniamini nacheza, ikifika muda wa kumpa Diarra kucheza atacheza. Kwa hiyo hii ni timu, tunahitaji kutengeneza kitu kimoja kama timu na sio binafsi.
Mshery, imekuwa ngumu kiasi gani kuendana na mwalimu mpya ambaye amefika Yanga?
Sijaelewa, imekuwa ngumu?
Kiasi gani kuendana na kasi ya mwalimu mpya au imekuwa rahisi kiasi gani?
Haijawa ngumu, haijawa rahisi. Yeye ndo mwenye mamlaka ya kutujenga na kuwa katika ile level ambayo anaitaka. Kwa hiyo kazi ni kwake yeye, sisi tunafuata kile ambacho anatuambia.
Tumeona mazoezi ya fiziki ya utimamu wa mwili yameongezeka sana hivi sasa. Hii kwenu ninyi iko vipi?
Ipo sahihi kwa sababu ndo mwalimu anavyotaka. Kwa sababu kila mwalimu ana mifumo yake, anaamini tukiwa fit tunaweza kufanya kazi yake ile ambayo yeye anaiamini.
Abu, swali langu la mwisho, tukiachana na upande wa mazoezi pamoja na kucheza mpira, labda ni kitu gani cha ziada huu ambacho wewe unapenda kukifanya au kinakupa entertainment zaidi?
Naam. Vipo vitu vingi, napenda kucheza PlayStation, kuogelea, napenda kufurahi, napenda sana kufurahi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinaishi katika maisha yangu.
PlayStation, mfano ukiwa unacheza PlayStation, ni timu gani unapenda kuitumia?
Nazitumia timu nyingi ambazo zina nguvu.
Bwana, neno la mwisho kwa wananchi, mechi yenu na Fountain Gate ni mechi inayofuata siku ya Jumapili katika uwanja huu.
Kwangu mimi nizidi kuwaomba wananchi kama wanavyozidi kujitolea. Tumeweza kwenda Dodoma, wameweza kuja kule, wengine ambao wametoka mikoa karibu na kuungana na sisi. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba kujitokeza kwa wingi, kutupa nguvu. Bado tuna safari ndefu kwenda kutetea taji letu la ubingwa. Shukrani.
Asante.
Fika clean sheet 5 una milioni 1 kwangu. Wakasema ah, muongo, muite umwahidi mbele yake. Shamwambia huyo. Zikifika 5 hizi clean sheet anaokota M1 kwangu.
Inshallah jamani.
Umepokea?
Waga adanganyi na?
Umepokea hiyo?
Nimelipokea, adanganyi na hivi vitu waga haviongopi. Kumbukumbu nzuri sana kwa tuombe Mungu.
Kwanza mimi shehe nina hela, si jambo la kuficha ficha.
Hilo mimi silishangaa gari kubwa.
Semaji yuko vizuri.
Msicheke Yaani kama mtu, subiri kwanza, kama mtu anaweza akafikiria mimi naweza kumlipa bilioni 3, mimi sina hela. Sina hela.
Kuna mtu unaweza kumlipa milioni 3?
Kama mtu anaweza akakaa na akili yake timamu akadraft kitu kwamba nimlipe bilioni 3, mimi sina hela.
Hivi ushalipa?
Maana yake mtu kawa anafanana na hela. Ah, subutu.
Umelipa?
Ah, subutu.
Umelipa? Hujalipa kwa hiyo.
Sasa nyie waandishi ndio hamfanyagi follow up ya story.
Ndio tu.
Yaani leo mmeuliza vizuri kabisa. Ilibidi mfanye follow up story. Bwana wewe ulishtaki imefikia wapi? Mbona tunamwona mtu anadunda tu mtaani.
Mshtakiwa.
Sasa hivi ndio anagusa anaachia anakuja kwenu vipi? Hamuulizi, yani hamfanyi follow up hizi story, katikati zinapotea.
Si unajua?
Ah, sasa ndo yes nalianzisha. Mfateni akalimalize bana, imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda tuna sasa hivi ndo kama mnavyomuona hivyo. Anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. Si unajua hii moto unajua uchagui unakuja mbele tu.
Kwa hata kwake pia utafika.
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui. Gusa achia twende kwao.
Na nyie mliweka zenu zile bilioni.
Sisi sasa za kwetu waulize zimefikia wapi na wao.
Ziko serious.
Tunayemdai anajua kabali imefikia wapi.
Alisema anaendelea kutamba tu.
Ah, anajua kabali imefikia wapi. Anaambia yeye shida yenu hamfanyi follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up kwa maana ulishtaki.
Mwenyekiti akulipe, ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masumba, mtu akiwa anakudai, akwambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3, maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akaa na uhakika kwamba shida zake zote tunaweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo?
Ah, upo. Kwa hiyo mshirika atakota milioni 1 hapa.
Ya uhakika.
Kwa kwenu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwao sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana hii.
Hii gusa achia twende kwao ndugu yangu. Hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndo Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.